Ndugu wa Kristo, na wasalimu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwingine mzuri ambao Mungu ametujalia tuweze kusikiliza neno la Mungu. Tuombe ili tuweze kuendelea. Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, tunakuheshimu kwa ajili ya uaminifu wako na baraka ya msimu huu. Kipindi hiki Bwana, tunapoenda kulisoma neno lako, likatutie moyo, likatuelekeze, likachangamshe mioyo yetu kuendelea kukutegemea hata zaidi. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Leo wapendwa, tutazingatia katika Injili ya Marko Mtakatifu sura ya pili fungu la kwanza hadi la 12. Marko Mtakatifu sura ya pili fungu la kwanza hadi la 12. Ujumbe wetu imo nguvu Yesu anapoingia maishani. Imo nguvu Yesu anapoingia maishani. Ndugu wapenzi, nguvu ni uwezo unaopita mamlaka ya kawaida. Nafasi ambayo Yesu anachukua ni nafasi ya kipekee sana kwa maisha ya mtu yeyote chini ya jua. Katika sura ya pili ya Marko Mtakatifu tunaona kwamba aliingia Kapernaum tena. Inaposema aliingia Kapernaum tena, ina maana alikuwa ameingia awamu nyingine na nyingine tena. Katika historia, watu wa Kapernaum walikuwa watu wazuri, watu ambao wanapenda watu, watu wakaribishaji. Hii ni nafasi nzuri ya kujifundisha kuwa twaweza kuwa watu wazuri, watu wakaribishaji, watu ambao tunaweza kupokea wanaotujia, hasa wageni, kwa kuwa mgeni ni baraka. Yesu anaingia mjini Kapernaum, na alipoketi wengi walimfuata wakamzunguka. Walipoingia pale hakukuweko hata na nafasi. Wakaja watu wanne wakibeba mtu mwenye kupooza, wakakosa hata nafasi, wakaibomoa dari, wakamshukisha mtu yule kwa imani waliokuwa nayo kuwa imo nguvu, wakimfikisha mtu huyu mbele yake Bwana Yesu. Walifanya hivyo, na walipomfikisha mtu huyu, Biblia inasema ya kwamba Yesu akamwona, lakini pili akaiona imani yao. Mambo msingi na muhimu Yesu anayofanya. La kwanza, Biblia inasema anaiona imani yao, lakini pili anamtambua mtu huyu kwa njia ya kipekee. Mwanzoni walimuita mwenye kupooza. Yesu anamuita namna gani? Katika fungu la 5 Biblia inasema naye Yesu alipoiona imani yao akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naona mambo msingi hapa ya kuwa mtazamo wa watu hawa ni kuwa hata jina lake halikunakiliwa, halikutajwa. Walimuita mwenye kupooza. Yesu anambadili jina lake, anamuita mwanangu. Ndugu wapenzi, imo nguvu Yesu anapoingia maishani, anapofika tulipo. Alipomfikia mtu huyu mwenye kupooza aliyeletwa mbele yake, jina la mtu huyu lilibadilika. Ndugu wapenzi, nataka tutiwe moyo kwamba anapofika majina yetu yanabadilika. Mtaa unaweza kutufahamu kama watu wenye kulemewa, tusiokuwa na chochote, wagonjwa, walevi, watu wasio na maana, lakini Yesu anapotutazama anatupa jina jipya, mwanangu. Hili ni jina la baraka, jina msingi, jina la kukubaliwa, jina la kupokelewa. Likubali leo, mkubali Yesu, akifika kwako anaweza kulibadili jina. Sasa kwanza tunaona tuwe wakaribishaji, lakini pili, nafasi ya mabadiliko inapatikana, nafasi ya badiliko la jina linapatikana Yesu anapofika maishani. Lakini tatu na msingi na muhimu kwamba msamaha wa dhambi umetangazwa. Anapofika Yesu analeta tangazo la msamaha wa dhambi. Yeye ana uwezo wa kusamehe dhambi. Ndugu wapenzi, msimu huu hata tunapoelekea Krismasi ni nafasi ya kukubali kwamba Yesu akifika kwetu analeta msamaha wa dhambi. Ndugu wapenzi, pokeeni msamaha wa dhambi. Anapofika Yesu na nguvu yake, msamaha umepatikana. Lakini la nne na la muhimu naliona hapa fungu la 10 la 11, Biblia inasema lakini nakuambia ondoka, ujitwike godoro lako uende nyumbani. Mara akaondoka akajitwika godoro lake akatoka mbele yao wote. Yesu anatoa tamko la kipekee, tamko ambalo halikutarajiwa, Lakini Yesu kwa kuwa ni Mungu kweli kweli, aliona ni jambo la busara kutekeleza hili. Anatoa executive order, anatamka kwa mtu huyu, anamwambia ondoka, jitwike godoro lako uende. Biblia inasema mara akaondoka. Muhimu sana kwamba Yesu anapotoa tamko kwa maisha yetu ni sisi kuchukua nafasi na hatua. Mtu huyu alichukua nafasi na hatua. Biblia inasema mara akaondoka, fungu la 12. Ndugu wapenzi, mara ngapi tumesita, tumeketi, tumekaa, hatuelewi tufanye nini? Yesu ameshatoa tamko, ondoka. Ukichukua hatua, nafasi ya mabadiliko inatokea, baraka zinafika, mambo muhimu yanaonekana maishani. Biblia inasema alipotoka mbele yao wote walistaajabu, wakamtukuza Mungu akisema, namna hii hatujapata kuiona. Ipo siku watazunguka na waseme namna hii hatujawahi kuiona, kwa sababu umechukua hatua. Ukichukua hatua mpenzi, kwa sababu ya nguvu za Yesu ambazo zimekuja maishani, ukichukua hatua na kuondoka, basi watatoka na ushuhuda, namna hii hatujawahi kuiona, kwa sababu mabadiliko yamefika mwako nyumbani. Ndugu wapenzi, tufuatilie mfano huu na kwa njia ya kipekee kabisa, tukiwa watu wakaribishaji, jina letu likibadilika kwa sababu ya nguvu inayoingia maishani, tamko la ondoleo la dhambi linakuwa kweli katika maisha yetu, lakini tunachukua hatua ya kuondoka, maana ni hatua msingi, hatua inayohitajika sasa na leo kwa kila mmoja wetu tunapoelekea msimu huu wa Krismasi. Mungu wa mbinguni awabariki tunapotafakari na kulitendea kazi neno hili la Mungu. Tuombe. Baba Mtakatifu, asante kwa kutufunza jioni ya leo. Tuomba Bwana ikupendeze kulifuatilia neno lako liwe la baraka na tufanye maamuzi ya kweli yanayohitajika. Lakini pili, tukubali nguvu ya Kristo kwamba iingie maishani mwetu na mabadiliko yawe dhahiri, ili wanaotuzunguka watoke na ushuhuda kuwa mambo makuu yametendeka. Fanya hayo kwangu na kwa wengine wote, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mkombozi wetu. Amen.